Yes, sisi kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwafanya wachezaji wetu kuwa imara, kulifanya benchi letu la ufundi kuwa bora kimbinu na tumeweza kupata matokeo mazuri. La pili, tunawashukuru sana sana wachezaji wetu, wameenda kupambana vilivyo kwenye pitch na kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Technical staff pia wana play part yao kwenye hili jambo. Na la mwisho ni kuwashukuru sana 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 mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans. Mimi toka nimeanza kazi ndani ya klabu hii ya Young Africans, jana na kwenye kilele cha wiki ya wananchi, hizi mechi mbili hizi zimeingia moja kwa moja kwenye historia ya kupata mashabiki bora wenye shangwe kubwa kweli kweli. Toka nimeanza kazi ilikuwa inashikia rekodi ile mechi ya TP Mazembe CAF Confederation, lakini mechi yetu ya wiki ya wananchi na jana kwenye Kariakoo Derby haijawahi kutokea. Wanayanga ni kama walikuja Benjamin Mkapa jana kwanza kushinda mechi yao. Unajua muda mrefu mashabiki wa Yanga yamekuwa akizungumzwa maneno hapa na waandishi na wachambuzi kwamba wana Yanga hawaipendi timu yao, hawaisupport timu yao. Lakini jana pia wakaja kuleta majibu mengine, nao walikuwa na mechi yao hivi. Ule upande ambao Yanga wanakaa wote ukajaa, na kipande kidogo cha makolo pia wana Yanga wakaingia huko. Walikuja na dhamira moja kwamba tuwaonyeshe kwa vitendo, na ndio msimu huu, hiyo ndio slogan yetu ya msimu huu. Nasema mambo kwa ushahidi bwana, Mambo kwa ushahidi. Yanga ina watu wengi, tutaka tuwaonyeshe kwa vitendo kwamba Yanga ina mashabiki wengi. Na jana ilikuwa mfano mwingine, na wiki ya wananchi ilikuwa pia mfano mwingine. Vibe lao lilikuwa la juu. Jana Yanga wamecheza nyimbo zetu zikaisha zote. DJ akaingia kwenye mfumo akataka kuwaamsha na makolo. Maana walikuwa hawana shughuli, akataka kuwaamsha. Watu wakawa wamesusia, wachezi. Yanga wakacheza na nyimbo zao. Yaani kuonyesha kwamba tulikuwa tunamzuka, tulicheza nyimbo za Yanga, tukacheza mpaka nyimbo zao. Mimi niwapongeze sana mashabiki wa Young Africans kwa walichokifanya jana. Na ile ndio ikawe kielelezo cha ubora wa mashabiki wa Young Africans msimu huu. Juzi kwenye sherehe za tuzo, Rais wa TFF alitangaza kwamba msimu huu mwisho kutakuwa na tuzo za mashabiki bora. Si ndio bwana? Alitangaza. Tumeanza baada ya kauli yake Mheshimiwa Karia, ameanza kuona balaa vibe la wiki ya wananchi na kwenye Kariakoo Derby. Kwa hiyo mashabiki jana waliungana na wachezaji, wakaungana na technical staff, kila mmoja kufanya kazi yake, na huyu bwana tukawa tumemshughulikia vizuri. Jambo la pili, umeuliza kama tumeridhishwa na kushinda goli 1-0. Jana unajua kwa muundo wa mashindano haya ya ngao ya jamii, yani kama semi final, ni kama nusu finali hivi kwenda finali. Ni mechi ambayo tunasema ni mechi matokeo. Ni mechi matokeo kwa sababu ni knockout, ukipigwa unatoka, ukishinda unaendelea mbele. Jana tumecheza mpira wenye hadhi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, CAF Champions League. Ukisikia Al Ahly anachukua ubingwa wa Afrika, ndio performance kama zile. Performance za kikubwa, performance ambazo kila chance unaitafutia maana, kila chance unataka uhesabu. Yani ndio performance ambayo Tanzania hapa na Afrika Mashariki na Kati tulikuwa tuna struggle nayo kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Jana Yanga wame showcase namna gani wakacheza kikubwa kwenye mechi kubwa na wakachukua matokeo. Tumeanza mechi ya dakika kama moja ya pili, makolo wakawa kama wamepagawa hivi. Yaani wanakimbia kimbia muda wote uwanjani. Yaani uelewelewe hivi. Moja profesa akamata, kapenyeza Dube mwamba, akili ikawakaa sawa. Hii ni performance ya Champions League ile. Unatatarika, unarukaruka, alafu mkubwa anakuvizia kidogo, tapu kijana kuweka. Yaani pap Dube kidogo aweke mwamba. Wakaanza kuingia kwenye mfumo. Kwa sisi mechi ya jana, yani mimi ukiniuliza, yani nimefurahi kwa sababu nimeona performance ya kikubwa. Kwenye football mechi kama za aina ile za mtoano, kinachomata ni nafasi ngapi unatengeneza, unatumia ngapi.
Tulicreate nafasi nyingine ya Stephane Aziz Ki tukaweka kamba. Bahati mbaya mwamuzi akasema ni offside. Ilikuwa kamba. Na mkirudia kwenye video mtaona. Nafasi nyingine ya Pacome 1-2 kamba. Sio kama mnaelewa. Nafasi ya kwanza Dube Besela. Ya pili Max kamba. Tatu Pacome kamba. Refa anakataa. Ya nne Azizi kamba. Penalty ilikuwa inakuja Azizi. Tano hizo. Chansi zile tano tulizotengeneza tumezitumia kweli kweli. Chansi ya kwanza Besela, ya pili goli, ya tatu goli, refa anakataa, ya nne goli, ya tano tumetengeneza penalty. Timu kubwa inacheza vile kwenye mechi kubwa. Mimi nipo nimeridhika kweli kweli na performance ya timu yangu. Performance ya hali ya juu. Yaani pale sasa unaweza ukaita mechi hata na Al Ahly na Mamelodi ukawa huna wasiwasi. Unacheza mechi kama nakumbuka si mechi na Al Ahly hapa. Tumecheza pesi tau pap katufunga. Chance yao ya kwanza katuweka. Ndio performance zile za Champions League za kikubwa. Hapa na nazungumza mambo mazito. Mtu kama unacheza kombe la shirikisho huku timu inaitwa Saint Alwatani, huwezi kuelewa mambo hayo ninayozungumza hayo. Haya ni mambo ya CAF. Yaani jana tumeenda kuonyesha Afrika ni kitu gani tuko nacho kama Young Africans msimu huu kwenye malengo ya Champions League. Kwa mimi nimefurahi mno na wana Yanga wameridhika mno na namna tulivyokuwa tuna create nafasi na tunazitumia. Jana Yanga tulikuwa tukaangi chips. Tulikuwa tunakuinda, tunakuinda, ukijaa tumekufikia. Tunakuinda, ukijaa tumekufikia. Jana Yanga walikuwa wakaangi chips, haya mambo ya watu walikuwa wanainuka wanakaa. Ilikuwa tunakuinda. Na jana tukazindua football fulani hivi ambayo hii football tutakuwa tunaitumia kwenye mechi maalum. Inaitwa football mchokonoe. Tumeizindua jana. Football mchokonoe. Yaani hiyo ulimuona Duke Abuya, ulimuona Maxi Mpia Nzengeli, ulimuona Chadrack Boka, ulimuona Khalid Aucho, ulimuona Pacome, ulimuona Dube, ulimuona Max. Kwenye ile move ya goli pasi 14. Ule ndio mchokonoe. Aziazi tachi mbili. Tachi moja unaachia. Tachi ya pili achia. Ile ni football mchokonoe. Ukija pale umeshavuruga huko utakuja kuanguka. Zilipigwa pasi pale hivi, mlifuatilia vizuri nyie? Yaani ta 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 ikarudishwa moja yule Dube. Ile hivi nilikuwa yule beki mpya wa zamani yule. Alikuwa anajua Dube kama anataka kutuliza hivi. Dube akamwambia no, hii ni football mchokonoe, unagusa unaachia. Tapa Max akapitia hapo. Makolo huku nyuma kama offside wakawa waelewe kama offside, hawajazoea hayo mambo. Wao wote wanaamini ile ni offside. Max kama kazidi hivi. Kumbe ni level nyingine ya football, inaitwa football mchokonoe. Na unachokonoa na kidole hiki. Hivi namna hii pasi zinaingia ta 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 ta. Afu Pacome akapenyeza ya mwisho. Dube tapa kagusa, Max kaipitia kamba. Halo. Jana tumetuma message ya Afrika. Mimi nimepokea message nyingi hapa. Watu wananiambia level ya performance mliyoonyesha kwa Mkapa. Na hawa makolo wana Mungu. Tuache utani, Mungu yuko upande wao vile vile jamani. Hivi imagine zile mbili zingeruhusiwa. Tatu. Dube Besela ingeenda ndani nne. Azizi penalty. Hatuna bango leo. Hatujakunywa supu leo. Na Mungu. Na mi napita mtandaoni naona wanaendelea kujazana kwenye mfumo. Ndio hicho kitu ambacho hawa watu mimi haki ya Mungu sielewi, mtu unakuwa shabiki wa Kolo unavumilia haya mambo. Mimi sielewi. Labda wana vipaji wenzetu ambao sisi hatuvijui. Yaani wewe unapigwa kila siku tatu, yaani msimu uliopita nje ndani. Msimu mechi ya tatu unawekwa tatu. Alafu kiongozi anakuambia tufurahi tuna timu. Na wewe unainuka hapo unafurahi. Ni kipaji, mimi pengine sijui. Labda ukishabikia Kolo kuna namna fulani unakuwa na hicho kipaji. Unapigwa mbumbuazo na wewe unabumbua. Hivi mimi nimetoka kuambia asubuhi, kama kuna furaha ambayo makolo wameipata jana, kama kuna furaha jana, hawajafungwa tu, wamefungwa na wamepewa na shule ya mpira. Yaani kama kuna sehemu wanatakiwa wafurahie ni kujifunza football jana kwa Mkapa. Wamejifunza pure football ya kikubwa inavyochezwa.
Kama furaha yao imejikita hapo sawa, lakini hii furaha unashona unasema kama nimefurahi, unashona unafurahi, hawaendelee kujazana wao, waendelee kujazana. Ligi sinaanza tarehe 20 na ngapi hapa? Sinaanza ligi, waendelee kujazana, waendelee kufurahi. Na mimi na hivi mimi nimeamini kwamba kama hawachukui ile kama somo, na tumewambia mechi ya ligi inayofuatia waje na peni na madaftari kwa ajili ya kuandika. Kama hawatafanya hivyo, sisi mzunguko unaokuja wa kwanza tutarudia tabia yetu. Jana specific tumeenda na pira mchokonoe kwa ajili ya wajifunze, ili ikawasaidie na huko wanapokwenda, sio shirikisho huko, ikawasaidie. Lakini kwa sababu hawa ni mabingwa wa kujaza watu wao wamewajaza, sawa, tutakutana mzunguko mwingine utakaokuja. Kwa hiyo kwa mechi ya jana sisi kama Yanga tumeridhika 100% na performance ya timu yetu. Sisi kuwafunga hawa ilikuwa ni kama pai, yaani sio jambo gumu. Performance tulikuwa hivi, tukicheza mechi kubwa tunaweza kucreate nafasi ngapi na tunatumia ngapi? Ndio ilikuwa swali letu hilo. Kwenye big match tuna uwezo kama Yanga kutengeneza nafasi ngapi na tunatumia ngapi? Jana tumeona wenyewe wana Yanga na tumeenjoy kwamba tunapoelekea ndio kwenyewe.
Ali, katika mechi ile ya jana uliocheza, kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids alisema kwamba akatumia fursa yenyewe kutowaona mechi zao ili waweze kuwatumia kama adhabu. Katika mechi mbili ambazo umecheza na Simba amepata magoli mengi, lakini jana ndio mechi pekee amepata bao moja pekee. Unaamini kwa kile ambacho Simba amekifanya katika hii pre-season kimechangia kwa namna moja nyie?
Mi kwanza nimefuatilia ule mkutano wa waandishi wa habari siku moja kabla ya mechi, na nikamsikiliza Master Gamondi akiwa anaongea, nikamsikiliza pia nani anaitwa huyo?
Fadlu Davids.
Sijui mimi. Nikamsikiliza naye maneno yake pale, nikawa najiuliza moyoni, au huyu anashinda sana na Ahmed Ally? Unaelewa? Yaani labda ana ukaribu sana na ndugu yangu yule kiasi cha kwamba amekuja pale kwenye press conference kama naye ni mhamasishaji. We Yanga, Yanga hii Yanga inayotikisa Afrika, unatuambia eti umekuja na mbinu za we. Ha! Hivi nyinyi hamkushtuka ndugu zangu, nyinyi hamkushtuka ile kauli? Tukasema tuone hizo mbinu ambazo amekuja nazo, tumuone. Maana mimi nimemsikiza nikasema, au huyo hawajamwambia ukweli? Hawajamueleza kwamba anacheza na Yanga? Mbona anaongea, yani anaongea. Baadaye nikasema labda pengine ukakaa karibu, unajua kakaa karibu na Ahmed Ally ile kidogo kama, au unaweza sana Ahmed Ally aliyosomea mpira. Inawezekana. Sasa tumwache tuone itapofika hiyo. Tumefika kwenye mechi pale. Mimi naona tu wakimbiza mwenge wengi hivi. Mpango hauonekani. Mbinu ya kufunga goli hatuioni. Hebu niwaambie nyinyi waandishi wa habari, ile mechi ingechezwa wiki nzima. Yaani mfano leo tuko Makolo wangefunga vipi goli lao? Kwa kichwa, pasi kama mchokonoe kama zile. Yaani goli lao lingetoka kwa namna gani? Tuongee tu ule ukweli. Yaani aina ya goli wangefunga kwa aina gani ya mpira? Yaani cross, wangepiga penetration pass, wangepiga shuti la mbali. Yaani aina gani? Mimi sikuona chochote. Mimi naona mpira unaanza, wanakimbia, wanampa mpira Dickson Job, wanaanza tena. Mpira unaanza, wanakimbia, wanampa mpira Bacca, ngoma inaanza tena kwa Duke Abuya, mali inatembea. Sikuona mimi. Ndio wao alipozungumza ile kauli kwamba amekuja na mpango mkakati, mbinu sio za kufanya fanyaje, yeye ana uzoefu na mechi kubwa, akasema tusubiri tuone. Haja na ujumbe gani mwenzetu? Kumbe yale yale tu. Yale yale. Hivi Nyerere Day ni lini? Mwezi wa 10 tarehe ngapi? Mechi yetu tarehe ngapi? Ai. Atakuwepo. Atakuwepo siku 5 atakuwepo. Ingewahi mechi yetu kabla ya Nyerere Day, ingekuwa mashuhuda nyinyi. Nimemuuliza nyinyi tarehe ngapi? Na mechi ya Simba na Yanga tarehe ngapi? Mshana siku 5, kwa Nyerere Day inaanza alafu inakuja dabi. Amechoropoka, tumsubirie Christmas.
Hapa Nyerere Day kachorongoka, tumsubirie Christmas kwenye ubwabwa. Tumsubirie. Lakini kiukweli performance ya Yanga jana, kwa watu wote wanaojua mpira, ile performance inatisha, inaogopesha, ni timu inayoogopesha Young Africans. Inatisha kweli kweli yani. Hujui kwanza unaifungaje goli namba moja, alafu hujui unaizuiaje. Ndio ameenda kwenye takwimu, sisi tumecreate nafasi 5, zote tumezitumia. Zote. Hicho kitu hakiogopeshi nyinyi. Zote 5. Babesela, yani hakuna ile mambo, yani vile tumepanga tumefanya vile vile. Ile performance inaogopesha, inatisha. Inaonyesha daraja la Yanga lilipo. Daraja la Yanga liko mbali kiasi cha kwamba mtu ukifungwa moja sasa hivi ni sherehe. Ukikoswa goli 3 sasa hivi unafurahia. Klasi ya Yanga ndugu zangu imeshafika huku.
Semaji watu
Subirini Champions League ikianza mtakuja kuniamini maneno yangu. Sasa hizi hapa hizi timu za shirikisho watu tukizifunga tukiwaambia hizi timu mbovu hamuamini. Ngoja Champions League ianze tukutane na wakubwa wenzetu huku ndio mtashuhudia. Au subiri mechi ya Jumapili pale.
Jumapili na Azam
Finali. Sasa mabingwa wenzetu wale, Champions League wenzetu yule.
kapiga mtu 5.
Wale Champions League wenzetu. Na hata ukiwa mtu wa mpira msimu ujao ni vile vile tena, msimu unakuja ni Yanga Azam kwenye msimamo.
Alafu Simba Yanga
Kama Singida atajiandaa vizuri, kama Singida huyu atajiandaa vizuri, nimewacheki Tabora pia, Dodoma, ile nafasi ya tatu ina ushindani vile vile. Kweli mwatazama Dodoma, nimwaangalia Singida na Tabora United, nafasi ya tatu pia ngumu. Lakini ukiangalia daraja la Yanga, anayefuatia hapa chini ni Azam. Kwa hiyo hata mechi ya fainali mtashuhudia football nzuri, football ambayo watu wanatumia kichwa. Mliona kule Aman, hapa brain inacheza ni mpira wa Champions League. Kwa sisi hizi timu za shirikisho hizi tukizipiga moja, tukizipiga mbili, wakiona wanasherehekea mjue ni level ya ubora wameshoropoka yani.
Lakini tumewaona wakina Steven Mukwala striker refu kuliko goli, wakina Dibra Fernandez Mabambo balaa lao.
Huyo anakuwa Dibra akicheza na watu wengine. Akicheza na Pacome anakuwa Debora. Anarudishwa kwenye uhalisia wake. Mnaweza mkambadilisha jina akicheza na APR. Lakini akikutana na profesa wa mpira, akakutana na Duke Abuya, kakutana na Maxi Mpia Nzengeli, hapa Stephane Aziz Ki, afu baadaye anaingia Mudathi. Watu wote wanarudi kwenye mfumo wa kawaida na majina yao yapo na wazazi wao yanajulikana. Mnaweza kubadilisha majina huko APR sio nani, lakini akishaingia kwa Yanga cheti cha mzazi wake jina kinakuja mezani. Na ndio Yanga tutakifanya. Jana Ibrahim Bacca na Dickson Job walidhamiria, huyo striker anayesema ndio yuko wapi? Ndio huyu. Basi kila zikija wanamtegea ta kimbia, mali inachukuliwa. Wakaleta mtu mwingine yule nani nani sasa. Mimi kiukweli watu wengi nimewaona jana timu yao, wengi nimewaona jana, mimi kwa siwajui.
Fred pia aliingia wastani.
Nimeona watu wengi mbona sio kuna winga naye mwingine yule yao naye akamgeuza akawa beki. Maana walipanga winga mara ghafla yao na Boka wanageuza mawinga na kwa mabeki. Na jana nyewe mnashinda kusema jana Shomari Kapombe na Shabalala jana wamecheza mpira wa viwango kweli kweli, hawakupanda. Wangeingia kwenye mkenge wakwambia shambulieni, ingekuwa msiba ule. Walikaa nyuma, huyu winga nani sijui nani na huyu nani mwingine wanarudishwa nyuma huko. Jana nyie mfumo wao ulikuwa na mabeki karibia 7 huko. Wote winga moja na winga mwenzake wote wakawa wanaambia rudini nyuma huko. Boka anakuja huko. Yao anakuja huko. Alafu yao akija mwanaume Pacome anaingia ndani kidogo. Hatari. Akija huku Boka, Aiza anaingia ndani kidogo. Alafu Prince Dube anasubiri pale kulainisha. Hatari. Jana wameona na nimesikia leo timu yetu tuongeze mmoja au sijasikia mna vibaya. Simesikia leo anasema kwamba watakuongeza mtu sijui nani nani nani. Tukicheza nao tena kesho inshallah kama tunaamulia wataongeza mtu mwingine. Yaani mimi niwaambia Yanga ndio kipimo. Yaani wewe unaweza ukawa unajisifia huko ila Yanga itakupima umefika wapi.
Ndio maana baada ya dakika 90 wamerudi kwenye usajili. Sasa mimi niwaombe wakimaliza usajili tuange moja.
Kuna washauri tena kuhusiana na kusajili?
Wamesema wao kwamba baada ya kucheza na Yanga wamegundua timu yao bado haijakamilika. Yaani wameona bado. Pale jana Jumanne ya kuingia pale.
Jumanne.
Hawa na bahati hawa. Jumanne jana pia kucheza pale.
Chama akapata dakika zake kama tatu.
Dakika chache pale kaingia Kratos. Yaani Yanga mechi moja tu. Maana wewe usajili wao walifanya na vikao vingi. Walikaa vikao watu karibia 70. Wanachambua usajili, tumchukue nani tumlete nani. Mechi moja tu na Yanga tena sokoni. Wanatafuta mchezaji. Tungecheza nao hawa mechi tatu kwenye mwezi, mngesikia imesajiliwa wachezaji 80, timu moja player 80. Sababu kila sehemu panavuja. Kila sehemu panavuja.
ALLY Kamwe, usajili wa Duke Abuya watu wengi sana waliubeza wakati anasajiliwa. Labda pengine zungumzia kidogo performance yake kwa sababu tayari naona kocha Gamondi anamwanzisha kwenye mechi hii.
Kuna kipindi kimsuri redio gani ile bwana? Kuna redio moja siku tunamtambulisha Duke Abuya, wachambuzi wawili wakawa wanashirikiana yani. Huyu anapiga huku, huyu anapiga huku, wawili. Mmoja na madevudevu hivi.
Sio mimi.
Oh bwana, unajua Yanga huyu ni mchezaji wa kukaa nje huyu. Hawezi kuongeza chochote kwenye timu ya Yanga. Yanga ishaenea. Usajili huyu injinia amekurupuka. Haya kiko wapi? Wamechambua, wanashirikiana, ni huyu anaongea, huyu naye anaongea, Duke Abuya huyu. Kwa nini? Kwa sababu nyie mmezoea wachezaji wakicheza ligi yetu hapa mnawadharau. Mtaka mtu atoke nje mkampokea airport pale ndio muone mtu wa maana. Lakini Duke Abuya tangu anacheza Singida, quality yake haijawahi kuwa na mashaka. Haijawahi kuwa na mashaka, yani hujawahi kumdoubt uwezo wake. Na amethibitisha kwa vitendo, amekuja kwenye timu kubwa na amecheza mechi kubwa. Duke hajapata mechi rahisi rahisi, kacheza mechi kubwa zote. Kipindi kifupi ameingia kwenye mfumo. Na sasa hivi ni miongoni mwa wachezaji muhimu kwenye timu yetu. Kwa wale wachambuzi ambao mlikuwa mnamzungumzia Duke Abuya, maneno yenu tunayo na hatujasahau. Tutaendelea kukumbushana taratibu. Tuwakumbushe, mpira msiuchambue kwa hisia. Yanga inafanya usajili wa kutumia kichwa. Tunaumiza, tunakaa chini, kocha ripoti yake inakuja, watu wanaangalia mahitaji, nani ni sahihi wa kucheza eneo fulani. Kwa hiyo tunawasubiri hapo kwa Duke, muendelee.
Semaji Max anacheza kama nani pale?
Nani?
Max.
Max ni waziri wa kazi maalum. Ni kazi maalum yule. Anaweza akashambulia, anaweza akachezesha timu, anaweza pia akakaba.
Kwa kifupi haeleweki, yani anawachanganya wachezaji.
Kuna mtu mmoja aliingia sabu, nani sio ametoa nani, mchezaji wao mmoja aliingia sabu jana. Ndio anaingia tu akakutana na Max mbele yake. Max akafanya tukio moja, sio kama mliona. Kuna mpira mmoja Kapombe alikuwa anapigiwa 1-2 pap, Max akatoka huku akarudi. Yaani Kapombe ashatangulia, Max katoka hapa akakimbia akamkuta na akampita na akachukua ile mali. Baada ya kuchukua mali akaiwai, akaanza na Bacca, Max kaanza kushambulia tena. Huyo ni Max Mpia Nzengeli. Na ana nyota yake na hawa mabwana.
Wafunga goli tatu.
Yaani ana kanyota kake na hawa watu. Jana mechi imeisha, Max ananiambia ratiba ya ligi ishatoka usiku jana pale. Nikaambia watoa kesho, kwani shida nini? Nataka niendeleze. Atakajua ratiba mechi ya Yanga na hawa makolo ni lini. Ni mtu ambaye ana kanyota kake na hawa watu. Kwa sisi kama Young Africans, kwa mfano jana ukimwangalia Mudathir Yahya amekuja, ametoka duka, ameingia Mudathir, class iko pale pale. Hakuna kilichobadilika. Anatoka Azizi anaingia Clatous Chama, class iko pale pale. Anatoka mtu anaingia mtu. Anatoka mtu anaingia mtu. Tena wa daraja la juu, daraja linalofanana. Sio watoa mtu anaingiza mvunja kuni. Toka mtu anaingia mtu. Class. Vitu vya Champions League hivyo.
Semaji, jana
Changamoto ya
Uwanjani wachezaji wapya walio kwenye kikosi cha Simba, kwako changamoto ulizoendelea mchezaji
Kuna yule ambaye ameenda kuongeza nguvu kwenye ukuta wa Yeriko, anaitwa Karabushi.
yuko pale na Aucho
bwana, mimi
Kuna namba 17 pale.
nisiongee sana nikawashtua.
Basi tuambie maandalizi kuelekea fainali.
Yes, tuna mechi Jumapili dhidi ya Azam Football. Maana naweza nikawaelezea hapa ukasikia usajili umefumuliwa, wamechukua wengine wapya.
Dirisha si bado lipo.
Wacha hawa waendelee nao, hawa waliosajiliwa waendelee nao. Hii si tujishonee vizuri. Jumapili tuna mechi ya fainali dhidi ya Azam Football Club. Hii mechi sio mechi rahisi. Ni mechi ngumu kwa sababu ya ubora na quality ambayo yuko nayo Azam Football Club. Ana wachezaji wazuri wenye uzoefu na hata wapi alioongoza ni aliwaongeza ni watu kweli. Kwa hiyo tumerudi leo mazoezini, tunafanya recovery session, tunaendelea na program zetu, tunajiandaa. Lengo kubwa na dhamira kubwa ya Young Africans ni kurudisha taji la ngao ya jamii nyumbani. Basi. Kwa hiyo tutakwenda kupambana kama tulipambana siku ya jana, na inshallah panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu atatuongoza, tutaweza kupata matokeo mazuri. Kubwa wana Yanga, Jumapili hivi mechi inachezwa siku moja yote. Kuna mechi ya kwenye jua, kuna mechi ya saa 8 mchana. Yaani kwa mfano kwenye ligi, sikiliza bana, kwenye hamna mshindi wa tatu, hamnaga neno mshindi wa tatu. Mshindi ni mmoja tu. Kwenye mechi za ligi kwa mfano, kuna mechi za wakubwa afu na za vijana za utangulizi jua kali. Kwa hiyo Jumapili wana Yanga tuwaini uwanjani, kwa sababu tuna kazi mbili za kufanya. Kwanza ni kuzomea mchana,
Namsomea nani semaje?
alafu usiku kushangilia. Kazi mbili tu. Tuwai mapema, tuje maalum kwa ajili ya kuzomea mchana, alafu usiku tunashangilia. Na hiyo mechi na mimi pia nitawahi. Hiyo ya kuzomea nitawahi na nitaongoza pale. Sababu hawatakuja uwanjani. Hawaji. Makolo hawata Jumapili hawatatia mguu, nawaambia kwa Mkapa. Tusitie aibu haya mashindano yetu ya ngao. Yanarushwa Afrika nzima inaona. Wana Yanga twendeni mapema kwa Mkapa. Hawa hawatatia mguu, ndio ukweli. Jana wamekimbia shughuli yao pale. Wamekimbia jambo, wamelikimbia. Walikuwa wanaongea tu Instagram. Kikosi jana kilivyotoka pap, wote wamekimbia. Ndugu zangu, nasema wamekimbia kwa sababu tiketi zilikwisha. Kila jukwaa sold out, sold out. Maana tiketi walikuwa nazo, wamekimbia. Wamechungulia, walikuwa wamekaa nje wanasikilizia Yanga line up ikoje. Walivyoona ile booster imepangwa, wanacheki nje kuna Baleke, kuna Chama, Clement, Mudathi, wakaona tena kutiana aibu. Kila mwenye sanda akavua kwenye mfuko, kakimbia. Wenye roho ngumu ndo kajifanya kuingia. Na watu kuwaona mpaka mwisho wakatuachia uwanja. Jana wamekimbia, sio kwamba hawakununua tiketi, wamenunua, wamekula nyoya. Baada ya kosti ya kupostiwa Instagram, makolo ambao wana roho nyepesi nyepesi wote wakala nyoya. Gala Mbagala, Gongo la Mboto, sijui Kawe. Mkangazie nyumbani. Ile booster Yanga inatisha. Kwa hiyo Jumapili wana Yanga najua hawatakuja hawa watu. Hiyo mechi yao utangulizi hawatakuja. Twendeni sisi tena Benjamin Mkapa. Shangwe ni vile vile, vibe ni lile lile. Tukashangilie, tukazomee. Tuzomee, tushangilie. Yaani hamna maelekezo mengine. Ni kuzomea na kushangilia, full stop. Nimaliza.